Jina lake sio geni sana masikioni pa Watanzania wote. Watanzania wanamjua kwa jina la Leonardo. Huyu ni mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania, na siku hii akiwa anachekesha aliongea jambo la msingi na la muhimu sana. Hilo ndilo limetufanya leo channel ya Lisha Ubongo tukuletee usikilize kwa makini. Usiache kucheka, lakini pia usiache kujifunza. Merci beaucoup, karibu msikilize.
Kutunza kwa ajili ya future yako uzeeni ni muhimu. Tunaona sasa hivi wazee wana miaka 65 na mapesa yao waliyatunza. Wengine tunawaita masponsor. Utafanyaje sasa? Walitunza hela. Sawa dada zetu kidogo, lakini utafanyaje? Hata mimi binafsi pia nimeshakula hela za sponsor. True story, mimi nilikuwa na date na binti ambaye alikuwa na date na sponsor. Asa yule mzee hela tulizipiga. Tulikula hela za yule mzee. Na sikulalamika, safi kabisa. Yule binti alipojichanganya alichiti na mtu mwingine ambaye sio sponsor wetu. Roho iliniuma sana. Nilitamani nimfuate yule mzee nimwambie, wewe tunachitiwa unaangalia tu. Atatuletea magonjwa huyo. Iliniuma sana. Tujiwekee hela, tutunze. Tutunze. Alafu ukiwa babu na pesa, hata wajukuu kuja kutembelea nyumbani pale inakuwa sana. Vijukuu vinakuja vinakurukia, grandpa, grandpa, si unajua zile? Mara kafungua friji, yogurt ya nani? Wewe hela unazo kula tu, usijali. Wazee wana tabia ya kuwaita wajukuu zao mke wangu. Unajua zile? Ukiwa na hela ukimuita mjukuu mke wangu, hamna mwenye shida, hamna anayelalamika. Kuwa hohe hahe. Mke wangu. Kama anamaanisha huyu mzee huyu. Pesa. Pesa. Ukiwa na hela hata ukimkumbatia mjukuu wako kwa sekunde 30, kila mtu oh my God, it's so cute. Look at the emotions, yeah, safi. Hohe hahe. Kumbatia mjukuu wako sekunde 2 tu. Mbona kama anapata hisia huyu? Wasiwasi, yani wasiwasi. Tujiwekee hela. Tutunze pesa. Tunza pesa. Kwa sababu hata kwenye kifo kitatokea, lazima kitokee, uwe na hela au hauna hela, lazima kitokee. Ukiwa na pesa, hata ukiwa unakaribia kufa kufa pale, mambo huwa tofauti na ukiwa hauna hela. Ukiwa na pesa, hata dokta anapopeleka taarifa, kwanza hatoi taarifa ovyo ovyo, anapeleka kwa msemaji wa familia. Yaani familia kama timu ina Ally Kamwe, ina Ahmed Ally, Msemaji wa familia anakalishwa pale, anapewa taarifa za kitaalamu. Mzee alipata cardiac arrest iliyosababishwa na myocardial infarction. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye koma, tumuombee. Safi kabisa. Umeona? Kesho saa 10 alfajiri mzee kavuta. Ase tumempoteza mzee, tumuombe Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi sasa kwanza dokta anatoka wodini, jasho linamtoka, tai anaifanya hivi. Mtoto wake mkubwa yuko wapi? Wa kwanza wa kiume anatakiwa pale. Nafika pale ase tumepambana sana. Kila roho akirudisha, roho haitaki, imechoka maisha. Rudisha hola. Roho imegoma, haitaki. Kwa mambo kidogo, hata jinsi wanavyomuishi. Wanasema Mungu amrehemu huko aendako. Yaani hawajui anaenda wapi, lakini amrehemu huko huko aendapo huko. Tujiwekee pesa. Tutunze, tutunze. Afu hata ukiwa na hela uzeeni, mvi zinakuja kwa system nzuri. Unakuta kama mzee wetu Mungu amrehemu Edward Lowassa, mvi unaona kabisa zimenawiri zote sha. Ukiwa hauna pesa mvi zinakuja nusu nusu, hapa kweupe, hapa kweusi, hapa kweupe, hapa. Yaani manake mwili haujakubali, wao ndio tunakufa hivyo. Mbona hauna chochote eh?
Unakupa nafasi ya ziada, fanya chochote kabla tujaamua. Ila ndo hivyo. Lakini hola, yani mvyo ovyo ovyo tu. Ukiwa na hela, hata story unazopigia wajukuu zako enzi hizo umezeeka zinakuwa na system. Nakumbuka mwaka 83 nilikuwa natoka kuchukua masters London kule, kwenye ndege nilikutana na Oscar Kambona. Alinishauri sana niingie kwenye siasa, nikasema hapana, mimi ni daktari, nitatumikia jamii yangu kama daktari. Safi kabisa. Ukiwa huna hela, jukumu kubwa ulilonalo ni kuwaaminisha wajukuu kwamba na wewe ulikuwa mtu kati ya watu. Hivi unajua ugumu wa hilo swala? Na wanajisikiaga vitu vya kijinga. Umeona hichi kijiji hiki? Tangu 73 nipo hapa. Watu wanakuja wanaondoka, wananiacha hapa. Kwa nini usiitwe mchawi? Kwa nini usiitwe mchawi? Wewe wote wanaondoka, upo pale pale. Kwa nini? Tujiwekee pesa. Tunza pesa ndugu zangu. Tunza pesa. Kuna wazee wana miaka 70 wanaoa vibinti vidogo 19, 21, 22. Ukiwa na hela ile swala inaonekana cute, wamependezana wenyewe. Ni unafiki ila ndo wamependezana, Hohe hahe. Miaka 73 kwa binti wa miaka 19. Kwanza vijana wa mtaani wanaanza kukupa maneno ya kishujaa kwamba seha ng'ombe azeeki maini bwana. Kazeeka ila maini hajazeeka. Tutunze pesa. Tutunze pesa. Alafu hizi pesa tunazotunza zitatusaidia sisi na watoto wetu huko. Watoto wetu. Sababu mimi ni baba pia. Makofi kwangu sio rahisi. Sio rahisi. Mimi ni baba wa mtoto mmoja. Kuwa baba ni raha unajua eh? Yaani wewe ndo ile himaya yako ile. Unajua sometimes ukiwa baba unafanya vitu ili mradi tu kwa sababu wewe ni baba. Unaweza ukaingia ndani ya nyumba hivi, paka ukafungua mlango unaangalia watoto hivi, ongei chochote. Alafu kaondoka tu. Pale unapoacha roho ipo juu. Tumefanya nini tena jamani? Ili mradi tu kwa sababu wewe ni baba, ile ni himaya yako ile. Kuwa baba ni raha sana. Yeah. Lakini nimesema yote, heshima iwe kwa wote. Sawa, kuna watu, unajua bwana maisha haya kuna wengine watakuwa na hela, wengine hawana hela. Mwisho wa siku tuheshimu watu wote. Makofi kwanza. Nimeongea point hapo. Point nzito sana hiyo. Tuheshimu watu wote. Ukipita njiani salimia, mitaa ya watu salimia. Unajua unaweza ukawa una kiburi usisalimie salimie watu, ila kuna mambo yakitokea salamu inakuwa muhimu sana. Umepita mtaa wa watu hivi hujasalimia, bahati mbaya mbele ukakanyaga kinyesi. Sasa inabidi utafute ukuta wa watu wowote ufutie. Na huku ukusalimia huku. Utafutie ukuta wa nani na ukusalimia. Heshima muhimu mwisho wa siku. Mungu awabariki sana. Naitwa Leonardo, ladies and gentlemen. Thank you.